Na niwashauri hawa mawaziri vijana, fursa, opportunity is attracted by talent, skill, performance and ability. Show your talent and ability. People will love you. Be humble. Hawa waliokuwa hawa mawaziri wa zamani hao, kwa mfano wakina Lukuvi, wakina Tizeba, tunawaona wakijibu hoja, wanajibu hoja sio za kimihemko.
Taarifa.
Unaridhika hata waziri akikujibu unapenda, lakini vijana wengi mnaonekana kama mnataka kufanya serikali hii kiasi kwamba serikali zitakayokuja mtakuwa hamna use, kwa sababu mna mihemko sana.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Onyesheni ability na performance mnapofanya kazi ili tuitunze serikali.
Mheshimiwa Msigwa. Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa rafiki yangu na ndugu yangu Mchungaji Msigwa wakati alipokuwa akichangia. Natambua ana hasira, ana ghadhabu, lakini akumbuke kwamba anapowatamka mawaziri edha kwa majina ama vyeo vyao, ni muhimu sana akakumbuka kuwaita waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Tizeba na watu wengine. Na huu ni utaratibu wa kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Msigwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa tukiilaumu kwamba inaonekana serikali kila mtu anafanya kivyake, hamja synchronize. Wakati natoa hotuba yangu ya mambo ya nchi za nje mwaka jana, nilizungumza, naomba ninukuu mahali nilisemaje. Nilisema diplomasia ya uchumi pamoja na mambo mengine inahusu kuvutia fursa za wawekezaji wa kigeni, yani foreign investment, utalii tourism na biashara huria free trade, kwa kufanya ushawishi wenye kufungua masoko mapya ya kuuza bidhaa za Kitanzania, kupunguza au kuondoa masharti ya kodi na kusaidia wafanyabiashara na wawekezaji wa Kitanzania kuzitumia kikamilifu fursa za kiuchumi zinazopatikana. Sasa tunapokuwa na mawaziri ambao hii tasnia utalii huu umejengwa kwa muda mrefu sana, na akitokea mtu mmoja anaamua kufanya tu kwa kutaka popularity, cheap popularity, atauvuruga kwa muda mfupi sana. Utalii GDP unaingiza 20% na forex ni kubwa, inatokana na utalii. Kwa hiyo sio kitu kimoja ambacho mtu anaweza kaamka leo anasema nimeharibu. Na hii diplomasia ya kiuchumi inategemea sana na kutabirika. Watalii wako nje wanataka, wawekezaji wanataka waone kwamba kuna tabirika kwamba tukienda tutafanya biashara zetu. Haiwezekani huyu waziri anatoa amri mpaka na mapolisi wanamkataa, anashindwa hata kuwaziana na waziri wake wa mali wa mambo ya ndani. Huyu waziri anatoa amri anapingana na waziri wa ardhi, huyo huyo mmoja. Huyu waziri anapingana na waziri wa uvuvi, huyu huyu waziri mmoja. Hatuwezi kuwa na mawaziri ambao wanakuwa na mizuka, wanafanya kazi kwa mizuka. Lazima wote kama tunalipenda taifa letu tufanye kazi kwa kupendana na kuheshimiana katika mipaka. Na ndio maana nimesema kama serikali hamja synchronize kwamba vipaumbele vya nchi hii ni vipi, na kama vipaumbele hivi tunataka tutekeleze diplomasia ya uchumi, maliasili na fiti wapi, foreign wako wapi, uvuvi wako wapi, tunataka tuuze wapi? Sasa kila mtu akiamka asubuhi anamzuka wapi wake, mara mabebe waandishi wa habari aondoke na makamera akasema anayoyataka. Na ndio maana nimesema waziri mkuu anatakiwa awe hapa. Waziri wa maliasili ndivyo tunavyomuona sisi kama wabunge, anaidisturb industry.